Dozen Selection.
It's another beautiful day. Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Minute Vance 2 and I'm ready to break na internet tena, au sio? Eh? Leo nakusogezea comedian ambaye is still is number one on social media kwa sababu clip zake zina define kwamba stand up comedy it's already taking over, au sio? Na kupenda kimapenzi, slogan kubwa sana hiyo. JolMaster, mambo vipi?
What up? Jia. Jia.
Kama kawa.
Kama kama mwanangu.
Hivi ulishawahi kuchekesha na watu hawakucheka na experience ilikuwaje?
Hilo swali naulizwaga hilo. Shachekeshaga mwanangu na watu hawajacheka vile vile kwa sababu uoga inatokea. Yaani kama wewe ukiwa mtangazaji uende sehemu, we piga kelele, watu wasipige kelele. Kwa hiyo mimi mwenyewe ishanitokeaga zamani, lakini nikiwa Mwanza nilipokuwa naanza anza, nilienda kuchekesha ba. Nikachekesha chekesha, watu wamenikalia kimya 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 sana, yani kuna kimya kuna kimya sana. Nikachapwa nayo hiyo usoni bwa. Walevi wakaanza kuniambia wewe, afu nilikuwa mdogo mdogo mwanafunzi. Kwa hiyo yule aliyenipeleka pale akachukua yule mhudumu, maana nilienda kuomba, akachukua maiki dogo kasome. Nilijisikia vibaya sana mwanangu, sana sana sana. Lakini ile kujisikia kwangu vibaya vile ndo kumenifanya nimekuwa hivi. Ya, kwa sababu unapopitia changamoto inakupa hasira na wewe kufanya zaidi na zaidi.
Tunakufahamu kama comedian ambaye ni upcoming comedian ambaye sasa umeingia kwenye mainstream na unafanya fresh. JolMaster ni nani? Background history kidogo.
JolMaster bana ni kijana wa Kitanzania, kama watu hawajui, mimi sio Mkenya wala nani, unaona kabisa hii ni damu ya Kitanzania bana. Nimezaliwa Mwanza, Kirumba. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya mama yangu. Mimi ni wa kwanza, mdogo wangu anaitwa Goli, wa mwisho kabisa, tuko wawili. Nimesoma Kirumba, nimefaulu, nikaenda Mwanza Seko, nikafaulu, nikaenda Tambaza, nikafeli, niko mtaani. Hivyo yako.
Kuna zile watu walikuwa wanasema wewe ni mwanafunzi sahihi. Unasoma university na unafanya comedy, is it?
Hapana, nilikuwa sisomi university bwana. Nilikuwa advance form 6 pale Tambaza. Yeah.
Okay, poa. Tuambie safari ya comedy kwenye advanced level ambayo umefikia sasa hivi ilikuwaje? Ulianza kuchekesha mwanzo, umeniambia kwenye bar experience hiyo iliendeleaje story ya comedy?
Nimeanza huko huko Mwanza zamani sana mwanangu. Yaani ni zamani sana, lakini kwa sababu kipindi kirefu refu ndio maana nasema. Nimeanzia kwenye makundi makundi ya kuigiza haya. Mwanza kule makundi si FJ, si Kirumba Sanaa Group, makundi makundi ya kuigiza. Then nikaomba nafasi Futui. Futui nikaendaga pale wakaninyima mara ya kwanza sababu nilikuwa mdogo sana, darasa la 3. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya naenda tu kuangalia, yani kumuona Blaza K anavotoka, yani wanavotoka kwenda kushuti na kurudi. Wanaenda asubuhi saa 3, wanarudi saa 9. Kwa hiyo mimi saa 2 niko pale. Kwa hiyo wanavotoka na waangalia Blaza K yule pale anapita. Na yani mpaka akawa amezoea kama mdogo wa Futui. Siku moja producer wao anaitwa Juma Baragaza akasema hebu nendeni na huyu dogo mkashuti naye. Kwa hiyo nikaenda kushuti mara ya kwanza. Then nikaendelea na shule, nikatoka hapo nikapata nafasi nikaenda kwenye TV moja maarufu sana Mwanza kama unajua Bamedas TV. Nikafanya pale kipindi cha saa zima peke yangu. Hivyo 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 nikatoka hapo nikaenda Star TV tena kuomba nafasi Futui. Nikapewa. Nikafanyaga kama mwezi, wakaanzisha kipindi kinaitwa Maanjam. Maanjam nikaingia, then nikaja Dar. Lakini hapo katikati Mwanza kuna vishoshoo mingi inakuja, Eric Omondi anakuja naomba na perform. Yaani zile za kuombaomba sana. Kwa hivyo mwanangu, yani namshukuru Mwenyezi Mungu nilipofika Dar haikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa nimeshatengeneza jina Mwanza. Yaani ukizungumzia ma stand up comedian wa Mwanza unamzungumzia JolMaster, unamzungumzia Maganiko, unamzungumzia Kiumbe Hai. Kwa hiyo nilikuwa kwenye hiyo top 3 ya comedian ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo wasanii wote wa Dar es Salaam walikuwa wakija Mwanza wananijua. Kwa hiyo mimi nilipofika Dar ilikuwa ni rahisi sana mimi kumtafuta tu Koi, bwana Koi mimi nimekuja Dar. Okay, nikaenda rehearsal nikaperform, wakacheka, nikapata nafasi Cheka Tu, jia. Niko hapa ya.
Comedy ilianza kuingiza pesa lini? Ni baada ya kuingia Cheka Tu ama kipindi ukiwa Star TV?
Imeanza kuingiza juzi hapa baada ya kuingia Cheka Tu na kuanza kufanya hizi clip yangu. Yaani imeanza Cheka Tu, lakini baada ya kutoa ile sa clip ya Kolosi kutendo ile kwamba ndo ile, maana ile ndo ilinitoaga. Kwa baada ya hapo sasa ndo deals ndo zinaanza kuja, ma endorsement, vitu kama hivyo, shows, mambo kama hayo.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi kuna endorsements kwako tayari.
Zipo zinakuja. Yaani zipo na zinakuja, na namuomba Mungu sana ziendelee kuja kwa sababu Napambana sana. Kwa hiyo mapambano yaoneshe nini tunasema yani si ndio fursa, yani unapofanya kazi ndio zije fursa nyingi. Kwa hivyo natamani sana na nawaomba sana muendelee kunisuggest na Watanzania muendelee kunipa nafasi.
Kwenye kila kitu ambacho mtu anakifanya kuna ile tough season. Yaani kuna season fulani inafika, pengine ulishawahi kutamani ku give up, kuachana na stand up comedy, kuendelea na michongo mingine. Unaikumbuka hiyo moment? Na ni nini ambacho kilitokea mpaka ukaamua bana, ukawa na mawazo kwamba bana hii issue itanipotezea hii?
Mamangu mimi alikuwa hapendi kabisa mimi nifanye comedy zamani Mwanza huko. Kwa hiyo kuna show alikujaga Idris na neno nipo juana na Koi. Alikujaga Idris, Eric Omondi, Koi nani. Kwa hiyo mimi nilitorokaga. Nilitoroka hiyo siku, nimeaga mama mimi naenda kusoma kwa wanangu pale usiku hiyo. Nimeomba nguo, yani sasa ile nguo ambayo nilikuwa nimevaa zile nguo zote. Hii koti ilikuwa sio langu, la mwanangu Tajofu. Suruali ilikuwa ni ya Nuru, saa ilikuwa ni ya George na simu ilikuwa kubwa, kiatu kwa ni cha Jaga, yani mwanangu ni mchanganyiko, changu ni boxer. Kwa hiyo nilivyoenda pale kwenye show nika perform, Maza akatafuta, maana ulikuwa umeenda muda sana. Akaja pale kwenye naposomea, hayupo Juma, yuko wapi? Nikapigiwa simu na wanangu, mamako amejua, njoo haraka. Nikakimbia nikaenda, nimefika nyumbani ile kufungua tu ule mlango, bwa! Nikarushiwa kiatu hicho cha sura, bwa! Ba! Chapwa sana, pigwa sana. Nikamwomba mama msamaha sana, mama akakataa, unaambiwa hii hapo. Sio kwamba anipendi, alikuwa nimemchukiza, yani alikuwa anaamini katika kusoma na wazazi wetu wa Kibongo. Kwa hiyo nikafukuzwa nyumbani. Nikaenda mtaani kwa siku moja hiyo, mwanangu kiumbea. Sasa ile siku ambayo niko mtaani sasa niliona sioni mbele. Yaani unajua ile kwamba da sioni kwamba da au mimi comedy sio yangu au comedy labda sio. Lakini sasa mimi na ile kwamba ile spirit fulani mimi binafsi, yani kwamba oya mimi nitatoboa. Yani mimi nitatoboa. Yani mimi waga na hiyo, yani kwamba nikipitia changamoto kubwa naona kabisa hapa siendi. Nasema oya maniga mimi nitatoboa. Kwa hiyo sasa ikanipaga moyo. Then wakati mgumu mwingine ni kile kipindi cha corona. Corona ilikuwa ndio wakati ambao ndio nilitoa clip ikaenda. Na nikawa nafanya comedy zangu zinaenda sasa, ndio hapo nikaanza kupata jina. Alafu sasa nadaiwa kodi. Nilikuwa nimepanga kwenye chumba pale Sinza Mall pale kuna chumba fulani cha 50,000 pale kibaya. Leo wanakiita store. Pale safu baba mwenye nyumba anadai kodi afu ananiaibisha nikitembea mtaani pale. Hey, kodi yangu vipi? Kwa nasema da au mimi da. Yaani nikasema da kuna siku nikafukuzwa pale. Naenda wapi? Naenda wapi? Nalia tunasema naenda wapi Mungu wangu, nitakaa wapi? Nadhalilika sasa hivi. Naenda wapi? Naenda wapi? Kwa hiyo ndo akanipigia simu, dogo njoo kaa nyumbani kwa sababu mimi hapa nyumbani sikai sana, njoo kae chumba changu. Nikaa nakaa kwenye chumba chake kwa hiyo ndio ile clip zangu zile unaona niko kwenye kitanda fulani kizuri jia. Uonaje? Maisha ba sio changu, kilikuwa ni cha Koi. Kwa hiyo nikaa hivyo, hapo ndo nikaanza kupata pata auheni fresh. Kwa hivyo mwanangu, mimi binafsi nikipitia changamoto kama hizo huwa nasemaga yo man say, yo man do, natoboa. Jia.
So still mpaka sasa hivi unakaa kwa Koi.
Hapana, sasa hivi nimepanga kwangu bana. Niko kwangu ya ni, Mungu si ndio kaka hela kameanza kuja kaka. Utakaje kwa mtu? Kwa hiyo nashukuru sana brother alinisaidia, nimekaa kwake kipindi endelea kujipanga panga. Kwa hiyo sasa hivi Mwenyezi Mungu amesaidia nakaa kwangu sasa hivi niko jia. Ya, na Mungu aendelee kunipa hizo deals na hivyo. Yeah.
Tukumbushe best moment. Tumeangalia sad moment. Tuangalie moment ambayo ilikuwa ni ya kijanja sana. Yaani siku ambayo ulipiga mpunga mpaka ukasema kweli comedy hii nilivyosema natoboa nimetoboa na sasa hivi I have a cash. Show ipi unayoikumbuka iliingiza mpunga ukaona yeah, this is my thing?
Show ya Mlimani City. Mlimani City alikuja Eric Omondi ile. Yeah, ya Maniga Zei pale nilipata hela nyingi chizi. Kwanza hela za kutunzwa. Wa! Jia. Sijakaa vizuri mtumbani kachapwa na kibunda cha nilipe. Yaani nilipata hela nyingi mwanangu. Nikasema oya, kumbe inawezekana bro. Yaani kumbe Mwenyezi Mungu yuko na mimi. Kwa hiyo yani nilijisikia vizuri sana sana sana, huwezi amini. Best moment za achana na moment tu za hela kwamba yani GS yani kwamba da ni namshukuru Mwenyezi Mungu ni ile nilivyoendaga Kigoma. Yaani kukutana na mwana au haturuhusi kumtaja mwana. Okay, nilikutanaga na mchizi Diamond kwa mara ya kwanza.
Yani nilishakutana naye, tukakutana tukaongea, but ile moment ya kunipandisha stejini na kunitambulisha kwa Watanzania kwamba katika talent ambazo zinakuja, yani nje nilikuwa nimekaza kwamba mimi Diamond nani bana, kidogo tu jia, ila ndani kaka nilikuwa kama mwanamke. Oh, jamani Diamond ameshika. No! Nje nilikuwa kama jia, ila ndani oh, jamani Diamond. Acha kaka, ilikuwa noma sana bro, yani ile kitu nashukuru sana, ilikuwa bonge la kitu bro, yani noma sana. Yeah, ilikuwa jia.
So sasa hivi parents wanaishije? Mama anakubali unachokifanya still na ushafanya tafu yote nyumbani, labda aka appreciate kwamba hichi ni kitu chake.
Sasa hivi ana appreciate, kwanza sasa hivi ananisupport sana kwamba okay, kwa sababu sina option. Sababu mimi sure nimefeli au sio bwana, nimefeli na 0 form 6. Sasa atafanyaje sasa? Ni kuniambia Juma pambana, na ndio kitu ambacho nachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo nipambane. Kwa hiyo hivyo mwanangu, kuna vitu hivyo mdogo mdogo, hatujafika hiyo hatua ya ukubwa huo kwamba tuna hela nyingi kwamba tujenge nyumbani. Kuna kitu kidogo kidogo kile unapeleka nyumbani jia, ila I believe one day yes.
Koi ni mtu wa design gani? Yaani kukubali kukaa kwake, kukupa mileage, kukupa platform, kukutengeneza. Kwa maneno machache sana, Koi ni nani? Yaani ni wewe unaweza kuexplain vipi kuhusu Koi?
Hili swala bwana, nikifika hili swala kumwongelea Koi aga najisikia vibaya kichizi, kwa sababu ni brother ambaye mimi namuitaga kama yani sio kaka, yani ni father, yani kwamba ni jia, kwa sababu unajua kitendo cha kuishi nyumbani kwake sawa, hauwezi amini, nilikuwa sitoi hata mia, hata mia ya chakula, sitoi chochote chochote, hata kodi silipi, analipa yeye mwenyewe, yani kila kitu. Na nilikuwa naishi mimi, blaza yake Koi anaitwa Kevi, kuna mwingine anaitwa Clay. Huwezi amini tumeishi kama ndugu, kama ndugu, naishi kwao, nafanyaje, nafanya chochote, naleta madem wenyewe wanaambia oh, lete watoto nini. Umeona maniga? Kwa hiyo alafu nafanya uchangamfu kwenye kitanda cha Koi. Na yeye mwenyewe anasema dogo amsha, dogo jia. Kwa hiyo wanangu, ni kitu fulani ambayo ni brother ambaye ana roho nzuri sana, yani mnyenyekevu, ana yani ni sijui nimzungumzie, yani sina cha, unajua kuna mtu ambaye unaweza kumzungumzia tu, lakini Koi siwezi kumzungumzia, na appreciate, tunashukuru. Ni mtu yani ana roho nzuri sana brother, ana roho nzuri sana, yani sio kidogo, ana roho nzuri sana na ndio maana anafanikiwa. Yeah.
Hivi Bongo, kwa nini comedians wa kike hawapewi nafasi sana? Usha kujiuliza hiyo? Na kuna comedian yoyote wa kike ambaye unamkubali?
Wanapewa nafasi. Unajua, ngoja nikwambie shida ya wanawake. Wanawake wana ile kwamba mimi siwezi, mimi siwezi, yani mimi don't not, mimi siwezi. Unajua wanapewa wanaume tu. Hiyo mentality wanatakiwa itoe kwamba waone kwamba sisi ni wanawake na tunaweza. Zile kauli zao ambazo wanasemaga wanawake tunaweza. Yaani wanawake wanaji undervalue wenyewe. Wana ile kitu yani ya moyoni kwamba sisi tuko chini. Lakini ukizungumzia comedians, lakini wanapewa nafasi, wanakujaga Cheka Tu. Sasa hivi tuna comedian mpya anaitwa Gladness Kifaruka, Pili Tim yule yupo Cheka Tu sasa hivi. Kwa hiyo jia. Lakini ukisema kwamba comedian ambao mimi nawakubali wa kike, mimi nampenda huyo Gladi ya Pili Kifaruka, nampenda sana, ananichekeshaga. Ashaboko nampenda sana. Mwingine ya Ashaboko ananichekeshaga. Yeah, sana.
Kuna baadhi ya watu wanajiulizaga kuhusiana na lugha zako, the way una post clip. Mfano umesema wanawake wanaweza, kuna clip nyingine umepost juzi juzi pia ya kusema wanawake wanaweza. Alafu kwenye kwenda ghetto inakuwaga noma sana. Yaani afu kuna maneno wanatumia kama washenzi hawa, wapumbavu hawa na nini. Yale hayakutengi na mashabiki yale maneno, na una plani ya kuyaacha?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimetengeneza kitu kina, yani kimoja ambacho ndio nimekuja kukigundua sasa hivi ni kwamba nimefanya kitu yani kitu ambacho ni offensive, sijui tunasema kimekuwa cha kawaida. Yani kama nikikuita mbwa wewe bana, umeona? Yani sasa Neno mbwa limekuwa kwa sababu mimi ninavyoongea, unajua kuna maneno ya kuongea kwamba pumbavu zako, una akili wewe mjinga. Hapo unakuwa kama lakini mimi ninavyoizungumza, ninaizungumza kama kwamba hata mimi unaweza kaniita mimi mbwa. Mimi mwenyewe unaweza kaniita pumbavu. Ndio maana hata kwenye komenti zangu unaona watu wananitukana, wanasema wanacheka afu mbwa wewe una akili. Mbwa, yani hiyo imeshakuwa kama msemo tu, yani imekuwa kitu cha kawaida, yani kwamba sio tusi, yani sio tusi kwao. Ya, yani una akili, yani njoo, yani kwa sababu wanaoongoza kwa kupost clip zangu ndio hao wanawake. Ya, kwa hiyo ndio hivyo tumeifanya imekuwa ya kawaida, yani imekuwa jia.
Kuna vitu viwili ambavyo vimekuwa jia kama wanavyosema. Na kupenda kimapenzi na hii nyingine inaitwa mtoto wa dada.
Mtoto wa dada.
Mtoto wa dada ni nini?
Mtoto wa dada ilikuwa ni idea ya kiumbe hai, nisiwe mwongo, nisijipe credit sana mtu mkubwa. Hii idea ni ya kiumbe hai. Kiumbe yule naigizaga naye kwenye mtoto wa dada. Alikuwaga anakuja, tulienda naye Arusha kwenye show ya kina D Comic. Mbona naenda D Comic na Beneficial. Tumeenda kule, sasa tukiwa kwenye gari anasema, mtoto wa dada niambie, mtoto wa dada, mtoto wa dada. Anasema mwanangu hii kitu. Yaani mwanangu kitu sana, yaani hii kitu mwanangu, na nakuhakikishia hii inaenda. Ifanye. Mimi nitaifanya kwenye stage. Nikasema sikiza mwanangu, ukitaka iende, ifanye Instagram kwanza, iende isambae, alafu then ukija kwenye Cheka Tu kwenye stage ukiipiga itakuwa virahisi watu, kwa sababu mimi pia misemo yangu naianzishaga kwenye Instagram, ikienda nikiperform kwenye stage inakuwa kama wanakumbuka, kwa wanacheka. Kwa hiyo sasa basi tukirudi da tufanye. Tumekuja da, akaja na idea yake kwamba hivi kwa nini tusifanye hii hapa, kwamba mimi nakwambia kitu afu naambia niambie koma, mimi nakwambia koma, si nini, niambie koma, koma. Sema hicho kitu mwanangu tufanye. Nikasema okay tufanye, lakini tunachokifanya tufanye kitu ambacho, kwa sababu mimi target, yani mimi nikwambie tu siri ambayo naifanyaga ni kwamba nafanyaga vitu ambavyo ni haya maisha yetu haya. Yani wewe unampelekaga dem ghetto, kama ashakwambiaga tusifanye leo, tufanye siku nyingine. Kuna mwana mwingine ashafanyaga hivyo hivyo na kuna mwana mwingine, kwa hiyo vitu vinajulikana. Kwa hiyo tukaipiga hiyo ya kwanza kimasiara tu, bwa, ikaenda. Mwana akapata moto, watu wakaanza kuposti sijui Twitter sijui wapi, wewe mwanangu tufanye, tufanye. Tukachapa ya pili, bwa, ikaenda. Nikasema sasa mwanangu, show ya hapa kesho, kaipige hiyo mtoto wa dada uone reaction yake. Bwa, watu wewe. Akasema kweli bro. Kwa hiyo mtoto wa dada ilianziaga huko. Ya, kwa hiyo
Una fans wengi sana wanawake sasa hivi Bongo. JolMaster iko kwenye mahusiano na DM yako inakuwaje?
kwanza nikutaarifu tu, mimi niko single, sina dem, sina mwanamke, sina chochote. Ni mtu kama unavyoniona hivi, msera, yo manigese, yo manigadu, mtoto wa dada. Sina mtu kweli, yani simaanishi kwamba ndo nataka, a. Na focus yo. I want to focus on myself. Maisha yangu ni focus nayo. Wanawake mtanichanganya. DM yangu kweli yani mwanangu nikikwambia wanawake bana, mimi nilichokuja kigundua sio kwamba eti wanakosea, wako sahihi, kwa sababu hata wewe binafsi unampenda mtu maarufu, wewe mwenyewe unamtamani Wema Sepetu, unamtamani Lulu, wale maarufu, si ndio? Unatamani kuwa nao. Hapana, usinibishie bana, usinibishie mimi. Unatamani. So mimi ni nani kati watoto?
Basi poa, wakati tunamalizia swali la mwisho nataka nijue unajivalue vipi sasa hivi, thamani yako imefikaje? Yaani mtu akitaka kumuita JolMaster, uko under management ya Koi au unajitegemea mwenyewe individual ama inakuwaje? Na price yako kufanya event inakuwaje? Hivyo vitu saa nyingine huwa mnavihide sana, alafu watu wanaishia kuona tu Instagram au invite kwenye event zao.
Mimi niko mwenyewe. Cheka Tu ni open platform. Yani sio kwamba ni management as management, ni platform. Mimi mwenyewe niko mwenyewe, niko jia, yani niko jia kama jia. Na price yangu watu waweza kahisi, na ndio watu wanapokujaga wanakuja wanashangaa. Usishangae. Ninatumia nguvu, natumia akili hiyo. Na invest time hiyo. So usikie uje umejipanga. Mimi sio peji za udaku. Yaani unajua watu wanashindwa kuelewa, yani kwamba wanapokuja JolMaster naomba unipostie tangazo langu. Wanahisi kama mimi ni mtu wa kuposti matangazo. Mimi sio mtu wa kuposti matangazo. I'm a comedian. Natengeneza thamani na nimejitengenezea thamani ya kupata endorsement deals. Sio matangazo tu ya nguvu za kiume sijui na mimi siyataki hayo. Na niwaambie tu ukweli, siyataki matangazo yenu. Siyataki. Kwa mimi show na yani price yangu mimi sasa hivi ambayo nimejiwekea standard ni milioni 5. Milioni 5.
Wote wanaokujaga kwangu na wachapa nayo bwa usoni. Kwa hiyo milioni 5 mimi ukinitaka kwenye either sherehe yako, unataka sijui niwe MC, una show yako, una tangazo lako, nitafute namba yangu iko Instagram @JolMaster, JOL Master Instagram pale kwenye bio yangu nimeweka namba yangu booking. Unanipigia pale tutaongea. Je.
Kuna public figure yoyote ambayo ushawahi kukutana nayo uka surprise, yani mtu mmoja ambaye ni mkubwa, aidha alikuwa ni role model kwako ama ulishawahi kutamani kukutana naye na ukakutana naye, ama ni mtu ambaye ni mkubwa sana labda kiposition na ulikuwahi kufikiria kwamba comedy inaweza kukufanya kukutana naye na ukakutana naye? Do you remember?
Ndio hiyo mambo ya Diamond. Mambo hayo nilipokutana na mwana pale, kwa sababu mimi toka niko Mwanza kwa nimebandikaga kwenye ukuta. Kwa hiyo kuna magazeti yamemchora, kwa mimi nakata kale gazeti pale nabandika bwa, nasema nitakuja kuwa kama mchizi. Kwa hiyo ile siku nimekutana naye mwanangu dafu, nikawa yani kichwa nifanya kukutana, kwa sababu nishakutana na wasanii wengi. Na nilivyokutana naye haikuwa big deal sana kwamba eti ndio jia. Oh. Ila ni kwamba tu alivyoniambia kwamba nikagundua kwamba ni shabiki yangu, yani kwamba ananifuatilia, kwamba ananikubali, kwamba mimi afanya mambo ya kufuatilia komedi zangu. Nikasema man, kumbe mimi mtu ambaye ananiinspire anafanya mambo yangu. So jia. Kwa hiyo pia nilivyokutanaga na Makonda, Mheshimiwa Makonda, alinipiga simu hiyo mwanangu ya hiyo, si yani nikashangaa tu simu ya Makonda, bwa JolMaster uko wapi? Tuishie hapo. Nililia. Nililia. Yeah.
Bana, big time sana na asante sana kwa kuja Dozen Selection. Hopefully utaendelea na project zako zozote zile, na apart from Instagram kuna application yoyote unataka kuja nayo au product yako yote ya JolMaster, kwa sababu ya misemo yako pia kaa kwenye t-shirt fulani inaweza kuingiza mpunga na nini, plan yako?
Plani yangu kubwa ni kuwa na kitu changu. Kwa hiyo hatuwezi kusema tu hapa kwenye TV au kwenye nini, lakini wasubiri watakiona. Yaani unajua sio vizuri sana kusema kila kitu. Wataviona wenyewe. Yaani watakapoviona ndio watasema kumbe JolMaster alikuwa anafanya mambo haya. Tofauti na kusema afu wasivione. Yeah.
Bana, big time sana mzee, karibu tena.
Shukrani sana, mimi nimefurahi kwa kweli, niwe mkweli pia. Yes, B Dozen nilivyokutana naye. B Dozen mwanangu nilivyokutana naye, afu alinipandishaga gari yake ile mwanangu siku hiyo, akanipa lift hiyo, nijisikia vizuri, niliona mtu mkubwa wewe. Basi kwa hiyo mimi pia
Yaani kutoka kwenye Uber mpaka kwenye mpira kama ule.
Mambo hayo akanichapa nayo. Alafu mtu mkubwa unajua yule B Dozen mtu mkubwa sana unajua. Tusimchukulie poa bosi wako. Mtu anaongea neno moja hapa nikufukuzie kazi.
Ongea.
Wewe siwezi kufanya hivyo ndugu yangu. Bwana mimi nashukuru sana kwa kupata hii nafasi, kwa sababu sio kila mtu anayeweza kuipata hii kitu. Kwa hiyo mpaka kuweza kufikiria kwamba leo tu na JolMaster msukuma tu kutoka Mwanza huko ambaye hajulikani na chochote, leo kufika hapa nashukuru, naona ni heshima kubwa sana, na ndio maana nilivyo pigiwa simu nimeitikia huu wito, na nashukuru sana watu ambao wananifuatilia. Follow me on Instagram, JolMaster Classic Funny Guy, mpenzi kama mapenzi na kupenda kama mapenzi, mpenzi wako kama mapenzi, acha ujinga, pumbavu zako. Umeona ni nzi huyo. Nakupenda kama mahaba.